Uhali gani mtazamaji wa Dodoma TV, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha The Morning Power Show, ikiwa leo ni siku nzuri sana ya Jumanne ya tarehe 14 Juni 2022. Karibu sana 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 tuweze kuungana sote kuanzia sasa mpaka pale majira ya saa 3 kamili asubuhi. Tuko na mambo mengine mazuri sana ya kuweza kukufahamisha hapa leo, tukiwa na vipengele kadha wa kadha. Kama kawaida huwa tunaanza kwa kukupeleka kule katika mitandao mbalimbali ya kijamii, tukikueleza yapi ambayo yamechomoza huko, nani anasema nini. Lakini vile vile tunakuwa na Morning Bell, ambapo pia katika Morning Bell tunaangalia yale ambayo yanaendelea kujiri. Bila kusahau pia tunakuwa na Mulika, na katika Mulika basi tunaangazia changamoto kadha wa kadha ambazo zinapatikana hapa katika jiji letu la Dodoma na kuangalia namna ambavyo tunaweza kutatua pia changamoto hizo. Lakini pia tunakuwa na kipengele cha afya kupitia Health Corner, ambapo unaendelea kujifunza mambo kadha wa kadha kuhusiana na masuala mazima ya afya. Bila kusahau tunakuwa na kigoda chetu ambapo tunakaa hapa na kujadiliana masuala mbali mbali. Katika vyote hivyo basi tunakusihi tu utuazime macho na masikio yako tuweze kufuatana sambamba mpaka pale saa 3 asubuhi ndani ya The Morning Power Show. Mimi naitwa Zania Miraji Kweka nikiwa hapa na mwenzangu.
Mimi ni Rabiameni Show mtazamaji, habari za asubuhi.
Ni njema kabisa. Wajionaje na hali?
Mimi namshukuru Mungu nimeamka salama na naendelea vizuri. Tumekuja tena kwa ajili ya ujenzi wa taifa.
Kazi iendelee.
Kazi inaendelea.
Sawa. Tuko na mengi mazuri mtazamaji, na usisahau pia kushiriki na sisi live kupitia nambari ya simu ambayo inapita chini ya runinga yako, bila kusahau pia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Endelea kutufuatilia huko kwa habari mbalimbali. Mitandaoni huko tunapatikana kwa jina la Dodoma_TV, Facebook, Instagram na Twitter, Dodoma_TV. Lakini usisahau pia kutembelea YouTube channel yetu ya Dodoma TV. Huko nako utaendelea kuhabarika na vipindi mbalimbali ambavyo vimekupita, basi kwa namna moja au nyingine, basi utaendelea kuvifuatilia kupitia YouTube channel. Asante sana kwa kuchagua na kuitazama The Morning Power Show. Hakikisha basi tunakutambua kwa kutuandikia ujumbe mfupi ukitupatia maoni yako katika yale mengi ambayo tumekuandalia hii leo. Na bila kupoteza wakati, tuweze kuungana na Benedict Ngelangela ambaye atatupitisha katika mitandao ya kijamii tujue nini ambacho kimechomoza huko.
Hello, good morning Dodoma, good morning Tanzania. My name is Benedict Ngelangela. Nisikuharibie siku kwa kwanza na hichi kizungu changu cha kuungaunga, naomba nikurudishe katika lugha yetu ya hapa ya Kiswahili. Mimi naitwa Benedict Ngelangela na ambao unaitazama naitwa The Morning Power Show. Mimi nipo hapo katika dakika chache sana kukupitisha pitisha na kukuonyesha yale baadhi ya mambo, maandiko mbalimbali ambayo yameandikwa pia na watu kuweza kutujuza jambo, kutuhabarisha, lakini pia kukutaarifu na kutueleza jambo fulani siku fulani na kuna nini hasa katika uwapa ulimwengu. Bila shaka asubuhi yako itakuwa iko mwa. Kama bado haijakaa vizuri, sisi kama Dodoma TV tupo tayari kuiandaa siku yako kupitia The Morning Power ikawa vyema kabisa na ikawa mswano mswanulile huko huko uliko sema chini ya mwanga. Haya bwana. Na kwa kwanza kabisa naanza na kupitia kurasa mbalimbali za Twitter na nakutana na hii hapa moja kubwa zaidi kutoka kwa msemaji mkuu wa serikali ambaye aliandika, ewe Mtanzania, kufanikisha sensa ni jukumu la kila mmoja wetu, tuhakikishe tunatoa taarifa sahihi. Akasindikiza na hashtag pale.
Jiandae kuhesabiwa Sensa TZ 2022, na bango kubwa lenye maandishi makubwa kabisa kwamba sensa ya watu na makazi 2022, jiandae kuhesabiwa. Bila shaka unafahamu kabisa umuhimu wa sensa, na endapo ukaficha mtu ukajificha, basi utakuwa umejitoa katika msingi mzima wa maendeleo ya taifa yetu, kwa sababu utakuwa unamsababishia mtu mwingine kutokupata haki yake, ama wewe pia kutokupata haki yako, kwa sababu hautakuwepo kwenye mlolongo ama kwenye system ya kuweza kutambua kwamba tupo wangapi, na miundombinu pamoja pia na maendeleo yatengenezewe bajeti ambayo inailingana pia kutokana na wingi wa watu. Nikutoa huko pia ni kupeleka katika ukurasa wa Instagram wa Wizara ya Afya Tanzania, ambao wao wameweka bango kubwa kabisa na kuandika nukuu ya wiki ya Farmers tarehe 10 kufanyika mpaka tarehe 16 Juni mwaka 2022. Mshikamano, juhudi na ubunifu ni nguzo kuu katika kuleta mabadiliko yenye tija kwenye kuimarisha sekta ya dawa. Taaluma ya pharmacy ni nyeti sana, hivyo tuilinde na kuendelea kuijenga kwa manufaa ya nchi. Bwana Daudi Msasi, mfamasia mkuu wa serikali. Kwa hiyo hapa anatukumbusha baadhi ya maneno ambayo alishawahi kusemwa ama pia amesemwa na mmoja ya watu hapo katika sekta hiyo ya dawa. Na tunafahamu tukiumwa tunakimbilia katika zahanati, hospitalini kupata dawa. Kwa tunawategemea zaidi. Lakini pia endapo kukawa kuna ubunifu mkubwa, lakini pia kuna ufuatiliaji mzuri na uwajibikaji wa kutosha, basi ni kwamba tutaweza kupata huduma hizi ambazo tunazihitaji katika sekta hii hapa kwa haraka zaidi na katika ubora wa hali ya juu ambao utaleta manufaa katika nchi yetu. Ukiumwa ukikosa dawa, manake utakuwa umepunguza nguvu kazi, lakini pia ukapata dawa ukapona, utaendelea kazini katika swala zima la uzalishaji, si ndio manake? Na kupeleka moja kwa moja kupitia kurasa wa Instagram wa Wizara ya Elimu Tanzania, ambao wao wametuchapishia bango lenye maneno makubwa kusogezwa mbele kwa kongamano la elimu, na kuandika kutokana na mwitikio mkubwa kabisa wa wadau toka ndani na nje ya nchi wa kushiriki kongamano la elimu, wizara imesogeza mbele tarehe ya kufanyika kongamano hilo ili kutoa nafasi kwa wadau zaidi kushiriki na kuendelea kutoa maoni. Tarehe mpya ya kongamano itatangazwa hivi karibuni. Tunaendelea pia kukaribisha maoni na kusajili kushiriki kongamano hili lenye lengo la kujadili maboresho ya sera ya elimu ya mwaka 2014 na mabadiliko ya mitaala yetu. Kwa unaweza ukatembelea hapo na ukakutana pia na taarifa zingine kemkem ambazo zinahusiana pia na mambo ya elimu. Basi na kurejesha tena Twitter, na nakutana pia na hii hapa tweet katika upande wa kimichezo ya Young Africans SC, ambao wao wameandika kama wewe ni shabiki wa Yanga SC na tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2022 utakuwa ni sehemu ya kwenda kushuhudia tukitangazwa mabingwa wapya pale kwa Mkapa. Naomba tujuane, twende tukaujaze uwanja, twende kwenye sherehe, twende kuandika historia, tuhimizane kufikisha ujumbe Yanga bingwa 2021 2022. Kama wewe ni Yanga sema Yanga, sema mimi ni Yanga. Makofi na vigeregere kwa Yanga wewe. Sisi Simba kazi tunayo. Haya, bado nipo Twitter tena na nakutana pia na moja kati ya tweet ambayo imepita siku zake kadhaa ya mwanadada Mwasiti Almas. Yeye alitukumbusha kumwomba Mungu kwa sababu ya maneno ambayo aliweza kuiandika. Alianza, yani wiki hizi kadhaa, yani habari nyingi ukiona ni kuuana uana tu, mara kuchomana visu, mara sijui mapanga. Alishangaa. Visa ni vingi mno jamani, inatia uoga mkubwa mno. Tumuombe Mungu kwa kweli, na kuweka alama ya mikono, kama anaomba hivi ama la. So ni Mwasiti Almasi. Hii inanikumbusha pia mpaka msanii mmoja anaitwa Roma Mkatoliki, na alishia kuandika jambo hili na kusema kwamba tena wanaondoka ni vijana wadogo zaidi. Haya, Instagram tena kurejesha na mwandiko uliweza kuandikwa pia na ndugu yetu anaitwa Haji Manara, ni mhamasishaji pia katika timu ya Yanga SC. Sasa jana ilikuwa ni siku ya watu wenye ualbino, naye pia kuweza kupita hivi hivi aliweza kuzungumza jambo. Ujumbe wangu kwa rafiki zangu wenye ualbino, leo ni siku ya kimataifa ya watu wenye ualbino duniani, na mimi kama mtu mwenye ualbino Naungana na jumuiya ya kimataifa kuwatakia heri nyingi wenzangu wote kote ulimwenguni. Najua sio rahisi kutoboa kwa baadhi ya watu, hususani wenye mila potofu na imani haba, hasa huku Afrika, lakini inawezekana. Na akashusha pia na maneno mengine mengi ya faraja, lakini pia ya kutoa elimu pia katika jamii. Unaweza ukatembelea ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika Hajiz Manara, basi ni kwamba utaweza kuona ujumbe wote na mengineo mengi zaidi ambayo ameweza kuyaandika. Hello, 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 hello. Good morning Tanzania, good morning Dodoma. Mimi kwa leo nafungasha hivyo. Nitakuwepo tena siku nyingine ambayo ni ya kesho hapa hapa kupitia The Morning Power Show. Mimi naitwa Benedict Ngelangela. Kuwa na breakfast njema zaidi na kila laheri katika mishemishe zako za siku hii hapa leo. Hello, hello, hello. Bye bye. See you next time. Bye.
Naam, kwa niaba ya watazamaji wote wa The Morning Power Show, basi nasi Benedict Ngelangela tunakupa good morning. Bwana mengi yamejiri.
Kwa ile lugha nyingine.
Umeonaje kwenye mitandao huko? Mengi yanazungumzwa.
Wanasema sasa hivi dunia imehamia mitandaoni. Sasa kila ukiingia kwenye mitandao unakuta jambo jipya. Tukiangalia Instagram, lakini pia tukiangalia Twitter, ukibonyeza pale kama mtandao wako unafanya kazi vizuri, kama wa Connect ina load, yani kila baada ya sekunde kuna kitu kipya kinaingia pale. Sasa ukiingia kwa viongozi kuna mambo mengi sana yanazungumza ya msingi kabisa yanayohusiana na nchi hii. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yamenivutia ikiwemo hili la kuhusiana na afya.
Ndio.
Tumemuona ni mkemia mkuu wa serikali akiwa kuna mambo ambayo ameyazungumza kuhusiana na mambo hayo ya afya, lakini pia mambo ya michezo yanazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Na tumeona wananchi wanataka kutangazwa mabingwa hivi karibuni kama wataibuka na ushindi, lakini
Na ndio hivyo tunasema dakika 90 zitaamua.
zitaamua. Lakini jana ilikuwa ni siku ya watu wenye ualbino.
Wenye ualbino. Na tulidokeza hapa kidogo asubuhi ya jana, na tukasema tunaamini kwamba kuna mengi ambayo yataibuka kutoka kwa wadau mbalimbali. Na kama umeweza pia kupita huko huko katika mitandao ya kijamii, ni sehemu ambayo tunaona kwamba viongozi wengi sasa wameweza kupatumia ili kufikisha ujumbe wao kwa jamii, kwa sababu wanaamini kwa kufikisha kwenye hadhara kuna watu ambao wanawapata, lakini vile vile kupitia TV, kupitia radio kuna watu ambao wanawapata, lakini kuna watu ambao wanawapata kupitia hiyo mitandao ya kijamii. Na kwa hapa makao makuu Dodoma pia tuliweza kuona mkuu wa wilaya ndugu Jabir Shekimweri, yapo ambayo jana pia ameweza kuzungumza kuhusiana na ndugu zetu hawa watu wenye ualbino. Lakini vile vile tunaona pia Tume ya Haki za Binadamu Tanzania nayo pia imetoa tamko lake kuhusiana na watu wenye ualbino.
Na jana mkuu wa wilaya alikuwa wanapanda miti kule. Walikuwa na hao watu, lakini pia wakawapa na miti kwa ajili ya kwenda kupanda nyumbani.
Ndio.
Na miongoni mwa jumbe ambazo zimetolewa na baadhi ya watu hao ni kuhusiana na kutokana na jua linawaathiri, wakipanda miti au tukipanda miti, jamii nzima ikipanda miti itawasaidia katika kuhakikisha kwamba wanakumbana na mabadiliko ya hali ya hewa. Lakini pia jua kuwaka,
Ni yale yale tuliokuwa tunasema kwamba changamoto kubwa ya hawa watu ni kuathiriwa na jua.
kuathirika na jua.
Sasa tukiotesha miti hiyo kwa wingi tutapata vivuli, tutaweza kuhakikisha kwamba tumewakinga na hilo jua.
Kabisa.
Haya, asante sana mtazamaji wa The Morning Power Show. Na sasa tuelekee kunako Morning Bell ambapo Tumejikita katika kuangalia namna ambavyo pia serikali kwa namna moja au nyingine inaendelea kupambana na changamoto ya swala la ajira. Tunapozungumzia ajira kwa vijana ni changamoto sio tu kwa Tanzania, lakini hata katika mataifa mengine mbalimbali duniani. Kuna namna ambavyo unakuta kwamba vijana wanaomaliza au wanaohitimu vyuo ni wengi ukilinganisha na fursa za ajira zilizopo. Lakini sasa ni mikakati gani serikali inaweza kuweka ikawa ni rafiki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hata vijana pia wanaweza kujiajiri kwa namna moja au nyingine.
au nyingine. Kuna mtu mmoja alikuwa tunazungumza naye jana, anasema kwamba ametolea mfano taifa la China. Wale wengi wao wana elimu na sio elimu ndogo, elimu ya juu, na wamewekeza sana sana kwenye fani.
Ndio,
Labda weza nia unajua kutengeneza vizuri kabisa kiti au meza, lakini sasa ambao mnajua kutengeneza hii meza mko wengi, mko 2000, mko milioni kwenye lile taifa.
ndio, ndio.
Kwa hiyo hii inakuja kupelekea kila mtu aweze kujitegemea. Yaani sio ukimaliza chuo unategemea uajiriwe na serikali, ni ngumu kwa kule China. Kwa hiyo unatengeneza ajira yako wewe mwenyewe, au taifa fulani ambalo halina wataalamu kama nyie, mnakuja kuchukuliwa, mnapelekwa kule kwa ajili ya kwenda kusaidia lile taifa, labda kutengeneza meza kama hii au kiti au kutengeneza taa kama hizi hapa. Sasa unaenda kwenye ile taifa, unapeleka ile teknolojia kwenye ile taifa kwa sababu hamna watu kama hao. Nadhani hiyo pia inaweza ikatujenga hata sisi wa Tanzania ambao tunamaliza katika vyuo mbalimbali, lakini ajira inakuwa hamna.
Sasa kwa sababu ya changamoto hiyo, kupitia Wizara ya Elimu upo mfuko ambao unasaidia vijana waweze kuondokana na ajira,
Waweze kupata
kuondokana na changamoto ya ajira.
changamoto, yes,
Yaani kwamba wanakufundisha mbinu nyingine mbadala. Sio tu kwamba umetoka chuo ili ukaajiriwe, hapana. Umetoka chuo ukiwa na ujuzi, kwa maana kwamba unaweza pia kujiajiri mwenyewe.
Mwenyewe.
Sio lazima ukategemea sasa kwamba kuna ofisi fulani itanihitaji, hapana.
Na nadhani
Nenda ukiwa na muktadha kwamba ninakwenda kujiajiri.
ule mtazamo ambao wengi wanatoka nao chuoni au shuleni, unatoka kabisa na unasema bwana, nikitoka hapa nataka nikawe mtangazaji pale Dodoma TV. Au nikitoka hapa ina watangazaji.
Lakini Dodoma TV pia ina watangazaji wengi.
Alafu unatengeneza tena unasema kwamba nikitoka hapa, unaanza kujipangia kwenye akili kabla ya kwenda kufanya kwa vitendo. Sasa unapofika kule ukakutana na ile hali inakuwa tofauti kabisa. Na hii ndio unaanza kuathirika sasa kisaikolojia, kwa sababu yale uliyotegemea yanakuwa hayajatimia. Kwa hiyo kama utatengenezwa ukiwa kule kule chuoni, ukajua nikitoka hapa nataka nikaanzishe hiki na hiki na hiki, nadhani itakuwa vizuri sana.
Sawa, tuweze basi kutazama kile ambacho tunakiongelea hapa, tukimtazama pia huyu mkurugenzi ambaye moja kwa moja yeye anahusika katika kuhakikisha kwamba anasimamia mfuko huo ili kuhakikisha kweli vijana wanaweza kuondokana na changamoto ya ajira.
Nashukuru. Kwanza ningependa kwa kujitambulisha, nijitambulishe, naitwa Bahati Geuze, ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu Tanzania, lakini pia ni msimamizi wa mfuko wa kuendeleza ujuzi ambao unajulikana kama Skills Development Fund SDF. Na niseme kwamba mfuko huu ni utekelezaji wa ni katika components za utekelezaji wa programu ambayo ipo chini ya Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambayo ni programu ya kukuza ujuzi na stadi za kazi kwa ajili ya ajira zenye tija, ambayo ni programu inayolenga sana kuwezesha vijana wetu wa Kitanzania waweze kupata ujuzi katika sekta za kipaumbele ikiwemo shughuli za utalii na huduma za ukarimu, shughuli za kilimo na Kilimo uchumi, shughuli za ujenzi, usafirishaji, nishati pamoja na teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA. Sasa leo vijana hawa ambao wameweza kuwawakilisha wenzao, tumeshatoa mafunzo kwa vijana zaidi ya 34,000 hapa nchini katika vipindi tofauti tofauti tangu mradi huu uanze mwaka 2017-18, na wamepata mafunzo katika taasisi takribani 96 ambazo ni vyuo vya VETA, vyuo vya maendeleo ya wananchi na vituo vya SIDO ambavyo vimeweza kutoa mafunzo mbalimbali kwa vijana hawa. Hawa watano ambao wamekuja hapa wamewawakilisha wenzao kwa ajili ya kusema asante. Asante kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mfuko wa kuendeleza ujuzi. Na fedha hizo ni fedha za serikali, lakini pia kuna fedha ambazo zinatolewa na ufadhili wa Benki ya Dunia ambao unawekeza katika mfuko huu katika utekelezaji wa ESPJ. Wanasema asante kwa sababu wameweza kupata mafunzo ambayo yamesaidia kubadilisha maisha yao. Tumeona kwa mfano tuna mnufaika ametoka Lindi, amekuja hapa kuonyesha jinsi gani ameweza kupata mafunzo ya utengenezaji matofali kwa kutumia saruji kidogo tu, na mpaka sasa hivi amekuwa akipata hapa oda ya kutengeneza matofali hayo kwa ajili ya ujenzi mbalimbali. Tuna wanufaika wako hapa, wamepata mafunzo hapa kwenye SIDO Dodoma, wameweza kufundishwa kuhusu usindikaji wa vyakula, utengenezaji wa waini, na wanafanya vizuri na wanauza bidhaa zao hapa, lakini pia wanapata masoko zaidi. Tuna mnufaika ametoka Mtoa Mbu, Chuo cha Maendeleo ya Wananchi, ambaye amejifunza kuhusu utalii na utalii wa utamaduni wa Kimasai, ambapo ameendelea kufanya vizuri, amepata kuongoza wenzake, wamejiunga katika vikundi, wameanzisha kuonyesha utalii wa Kimasai huo. Amekuja pia na products ambazo ametengeneza kutokana na mafunzo yale, wamefundishwa pia jinsi ya kuwapeleka watalii mbugani. Kwa hiyo tunaona kweli huu mradi au mfuko wa kuendeleza ujuzi unasaidia kabisa kubadilisha maisha ya vijana hawa na kuondokana na dhana kwamba hakuna ajira, kwa hiyo hakuna jinsi ya kupata kipato. Kwa hiyo kwa zawadi ile wamesema tu asante. Na nikisema labda kwa upana, ndani ya mfuko wa kuendeleza ujuzi kuna mambo mengi yanafanyika. Tayari tumeshafanya awamu ya kwanza na ya pili ya mfuko huu wa kuendeleza ujuzi, ambapo vijana zaidi ya 34,000 wamepata mafunzo, wakiwemo vijana zaidi ya 1600 wanaotoka kwenye kaya maskini ambao wamesajiliwa na mfuko wa TASAF. Hao pia tumeweza kuwapa mafunzo. Lakini sasa hivi tunaenda kufanya awamu ya pili ya mafunzo ya aina hiyo ambayo yatagusa pia Tanzania Zanzibar. Vijana 600 wa Tanzania Zanzibar watapata mafunzo kupitia mfuko wa kuendeleza ujuzi katika nyanja mbalimbali za kiuchumi. Na pia kwa upande wa Tanzania bara tutatoa tena mafunzo kwa vijana wengine zaidi katika mfuko huo. Niseme kingine kikubwa ambacho ni kipya ni kwamba kuna mafunzo tunaenda kufanya, lakini tunasema wale vijana wetu hawatahitaji kukaa chuoni ili waweze kujifunza. Tunasema ni mafunzo yanayotolewa kwa njia ya ubunifu na elimu mtandao. Vyuo hivi vitakavyopata ufadhili vitatengeneza programu za mafunzo, vitaweka hizo programu za mafunzo katika mtandao, na vijana wetu wanaweza yoyote mwenye simu ambayo ina mtandao, mwenye laptop ataweza kuaccess na ataweza kupata yale mafunzo bila kulipia chochote, maana tayari serikali itatoa fedha kwa ajili ya mafunzo hayo. Kwa hiyo vijana wakae tayari, fursa ni nyingi kupitia mfuko wa kuendeleza ujuzi.
Haya, umeweza kumtazama hapo msimamizi wa mfuko wa kuendeleza ujuzi ambao upo chini ya Wizara ya Elimu, anajulikana kwa jina la Bahati Geuzi.
Bahati Geuzi.
Bahati Geuzi amezungumza hapo kiundani zaidi, na umeweza kuona kwamba pia mfuko huo unashirikiana na vyuo mbalimbali na taasisi mbalimbali katika kuhakikisha kwamba wanamuongezea ujuzi kijana katika fani ambayo unakuta tayari anayo, ili kuhakikisha kwamba ile fani sasa anaweza kuiendeleza kwa vitendo.
Ametaja takwimu hapa, vijana 34,000 ni wengi sana, na nimesikia kutoka Zanzibar kule 600.
Ni wengi.
Kama hili litakuwa likifanyika kila mwaka, ambapo wale walioko vyuoni wanatarajia kuhitimu watatoka kule wakiwa wana kitu tayari kichwani, au wakitoka kule wanakuja kupatiwa mafunzo hayo ya kujitegemea au ya kujiajiri, litakuwa ni hatua kubwa sana ambayo tunapiga au tunaisaidia serikali katika kuhakikisha wale ambao wanatoka wakiwa wamefundishwa wanaenda kufanyia kazi kile ambacho wamefundishwa.
Na ni sehemu pia ya kuweza kupunguza malalamiko ya ajira kwa vijana, kwa sababu tuseme tu kweli, tunachukulia tu kwa Tanzania ina vyuo vingapi, wanaohitimu kila mwaka ni wangapi?
Ajira Katika fani mbalimbali.
Lakini sasa kwa tunaporudi kwenye kuangalia sekta ya ajira kwamba ni wapi wanakwenda kuajiriwa watu hawa, na sehemu zile zile ambazo wakati mwingine wanazihitaji kwa ajira zina watu wengine pia.
Na watu walioko unakuta wana uzoefu mkubwa. Sasa kuja umetoka chuo unakuja sasa moja kwa moja kukaa hapo kwenye kiti cha Dhania, ambapo Dhania kakaa zaidi ya miaka kadhaa, yani ina maana ana ujuzi nacho. Ndio unaweza kukaa, lakini ile imani kwamba tunakupaje alafu ukafanya kama Dhania anavyofanya itakuwa ni ngumu kidogo. Lakini ukipita kwenye haya mafunzo alafu ukapata mafunzo ya namna ya kujitegemea, namna ya kujiajiri, namna ya kufanyia kazi kile ambacho umetoka kujifunza chuoni, unaingia mwenyewe moja kwa moja kwenye ajira. Unaenda kujiajiri, yani inamaanisha.
Yeah. Na hebu tumtazame sasa mmoja ya wanufaika ambao pia nao wamenufaika kupitia mfuko huu wa ujuzi.
Asante, naitwa Lisa Peter Mkuyu, ni mkurugenzi kutoka Rosewin Enterprises. Sisi ni wine producers wa Ugogoni pamoja na Rosewin Wine. Kwa niaba ya beneficiaries wenzangu tulikuwa watano. Chini ya Mamlaka ya Elimu Tanzania tumeamua kutoa zawadi kama washiriki katika maonyesho haya hapa Jamhuri Stadium. Tulikuwa tuna discuss, for instance, tungetoa maybe tu kila mtu angetoa product yake, ingezaa faida gani ama ingeweka alama gani kwenye hii taasisi? Lakini tukaona bora tuweke kitu ambacho kitaweka alama, kitaweka historia kwamba tulikuwa na washiriki fulani, tuliishi nao vizuri. Sababu pia hii taasisi imetupokea vizuri sana, imetulea vizuri sana, imetupa fursa ya kuendelea kujitangaza, kuendelea kujibrand, kuwa inspiration kwa vijana wengine huko nje. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru sana taasisi hii, tukaona tutoe tuzo pamoja na certificate of appreciation. Lakini kitu kingine tofauti na kutu brand, kila mmoja hapa amepata fursa tofauti tofauti. Tukianza na kijana ambaye anatengeneza matofali. Tayari Mheshimiwa Kishimba alifika hapa akavutiwa na matofali yake, akawa amepata oda ya nyumba 200. Kwa hiyo tayari ni fursa kwake. Lakini kuna Madam Sifa tayari amepata soko la kupeleka asali nchini India. Nikija kwangu mimi mwenyewe as mkurugenzi, walitembelea wazungu kutoka Georgia, wakaniuliza zile raw material baada ya kufanya ukamuaji wa nani wa mchuzi huwa anafanyia nini? Nikamwambia hapana, huwa anazitupa. Akasema hapana, tayari kuna fursa nyingine hapo, kupitia zile raw materials unaweza ukatengeneza vodka. Kwa hiyo ikawa tayari ni fursa nyingine kwangu, na nipende kuchukua nafasi hii Global Link Education kuwashukuru sana hasa hasa MD kwa kunikutanisha nao na kupata fursa ya kupata invitation nchini Georgia. Mwisho kabisa niendelee kushukuru Mamlaka ya Elimu Tanzania, lakini kuwasihi vijana ambao wana ndoto ya kufikia ndoto zao kwamba Mamlaka ya Elimu Tanzania kupitia mfuko wa kuendeleza ujuzi SDF ni sehemu sahihi kabisa. Lakini mwisho kabisa niendelee kuishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa ruzuku kwenye mfuko wa kuendeleza ujuzi kwa vijana, kwani hii imeendelea kuwa ni fursa kubwa kwa vijana ama kwa watu ambao wanatamani kufikia ndoto zao. Kwa hiyo wewe kama kijana ama mtu ambaye unatamani kufikia ndoto zako, Hujachelewa kabisa, na fursa hizi ni bure kabisa. Usiogope eti kwamba kuna any kind of payments. Sehemu hii ni sahihi sana kwako kufikia ndoto zako kabisa. Faida ya kwanza ninayopata kupitia Mamlaka ya Elimu Tanzania kupitia mfuko wa kuendeleza ujuzi, nimepata faida kwanza kabisa ni kupata elimu kuhusiana na ujasiriamali, usindikaji pamoja na ukaushaji na wa matunda pamoja na mboga mboga. Lakini faida ya pili, nimeweza kutengeneza ajira kwa vijana wenzangu wanne, kitu ambacho tayari ni fursa ama tunaipunguzia mzigo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wale vijana ambao tayari wana ukosefu wa ajira. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo. Lakini kipindi napitia mafunzo haya katika chuo cha SIDO, tulikuwa of course wanafunzi 200, lakini ambao tuliweza kuthubutu ilikuwa ni wanafunzi wawili sana. Unajua vijana tumekuwa ni waoga sana katika kufikia ndoto zetu, tukiogopa kuzifikia taasisi mbalimbali, lakini kumbe zina msaada kwetu. For instance, baada ya kuhudhuria haya mafunzo tayari mimi kama kijana ilinijengea confidence, kumbe ninaweza kufikia ndoto zangu. Lakini pia kupitia semina ya TBS, kuna watu ambao walikuwa ni waoga kwamba eti kufikia kiwango cha TBS kuna gharama kubwa sana, lakini ukiwa chini ya SIDO kumbe ni bure ndani ya miaka 5. Kwa hiyo tusiogope kuzifikia taasisi kama hizi kwa sababu ni very helpful na zinatufikisha mbali na pia zinatujengea platform huko mbele kuwa watu wakubwa zaidi na kutengeneza ajira pia kwa watu wengine. So ningependa kuwasihi vijana kama mimi tujikwamue, yani tusiogope kwamba hivi vitu vinawezekana kabisa.
Sawa, Lisa ni miongoni tu mwa wanufaika ambao wao wameweza kunufaika kupitia mfuko huu wa kuendeleza ujuzi, na umemsikia mwenyewe hapo kwamba Lisa ni mkurugenzi bwana. Na Lisa naye pia baada ya kupata elimu akaweza kujiajiri, akaajiri na vijana wengine wanne. Kwa hiyo Lisa ni boss.
Ehe. Na kuna kitu kingine amezungumza hapo Lisa, nimekielewa sana kwamba baada ya kuja hapo Jamhuri kwenye hayo maonyesho, alipotembelewa na hao wageni kutoka Georgia, wakamuuliza baada ya kukamua huo mchuzi, hiyo raw material, ile malighafi inayobaki unapeleka wapi? Akasema anatupa.
Anatupa.
Akaambiwa hapana, hiyo unaweza kutengeneza kitu kingine, vodka.
Bado ina kazi.
Yaani ina maana hiyo tayari ameshapata channel nyingine tena.
Ndio.
Mbali na hapo wamemwalika Georgia.
Kwa hiyo ina maana yeye Lisa kinachofanyika hapo anaendelea kuongeza thamani.
Ndio.
Kwa sababu kama alikuwa anajua aina moja tu kwamba hili zao unaweza kulitumia kwa kuzalisha tu hiki, lakini bado ameambiwa hata baada ya kuzalisha hicho bado unaweza kukitumia kuzalisha kitu kingine, na maana bado ameendelea kuongeza thamani.
Kabisa. Mimi nakumbuka Zania, kwenye ile mikoa ambayo panalimwa kahawa.
Ndio.
Kahawa tulikuwa tunajua kabisa kwamba ikishamenywa inayochukuliwa ni ile kahawa, lile zao la ndani.
Ndio.
Lakini maganda yale yote yanaenda kutupwa.
Ndio.
Akaja mtaalamu mmoja kutoka Israeli. Akasema hata hilo ganda lenyewe lina kazi. Kwa hiyo baada ya kupukuchua yale maganda inachukuliwa sasa, yale maganda yanachukuliwa, ile kahawa inaenda inapelekwa kama kawaida, ndio zao lenyewe, lakini yale maganda yanachukuliwa yanaenda kufanywa kitu kingine, sio kutupa. Ndio kama hii sasa ambapo malighafi inayobaki inaenda kutengeneza tena vodka. Sasa wamemwalika wakamwelekeze namna ya kufanya, ni kitu gani cha kufanya, atafanyaje ili aweze kutengeneza hiyo vodka.
Sawa, ni fursa hiyo kwa vijana na tuendelee kuitumia vizuri fursa hiyo, kwa sababu kama mfuko upo kwa ajili ya kuendeleza ujuzi, ni lazima na wewe pia kama una ujuzi wako uingie katika mfuko huo na kuhakikisha kwamba unaendelezwa katika ujuzi ambao uko nao, uweze kupata nafasi ya kutumia vizuri ujuzi wako kwa kujiajiri mwenyewe, na ikibidi inawezekana pia na wewe ukawa boss kama ambavyo Lisa sasa hivi naye ana watu ambao tayari amewaajiri. Tunakwenda break fupi sana. Kumbuka pia kushiriki nasi kwa maoni yako kupitia nambari ya simu inayopita chini ya runinga yako. Tunakwenda break fupi, tutarejea hapa punde. Sawa, tumerejea tena kwa ajili ya kuweza pia kumulika hapa na pale katika yale ambayo yanaendelea kutokeza katika maeneo mbalimbali katika jiji letu hili la Dodoma. Na leo katika Mulika tunazungumza kuhusiana na namna ambavyo tunaweza kuwasaidia waraibu wa dawa za kulevya. Lakini kwanza tujue kwamba wenyewe wakati mwingine nini ambavyo vinawasukuma mpaka wanajikuta kwamba wameingia huko katika matumizi.
Kuna sababu nyingi ambazo zinatajwa ikiwemo mikumbo au makundi. Lakini wengine unakuta ni maisha tu yanawabadilisha. Alikuwa mtu mzuri kabisa, lakini ikifika mahali anaanza kubadilika taratibu, inategemea na mazingira yanayomzunguka. Lakini mwingine amejikuta tu mule, aidha kutokana na matatizo ya nyumbani kwao, akaona kabisa kupoteza mawazo, anaweza akaingia kwenye vitendo kama hivi, ambapo wengi, mimi nilishai kuongea na jamaa mmoja ambaye ametoka kwenye hilo tatizo. Alienda, kuna zile nyumba ambazo kwa ajili ya kuwabadilisha soba. Akasema kwamba niliingia kule bana, nilijikuta kutokana na makundi niliyokuwa nayo. Yaani toka alipokuwa anasoma, watu waliokuwa wanamzunguka walikuwa wanatumia hivyo vitu. Kwa hiyo aliingia kupitia kule. Sasa alipokuja kurudi mtaani, akaendelea kutumia, sasa akatumia kwa kiwango cha juu kabisa. Hapo utakuja kuona kwamba ni makundi. Lakini inategemea, kuna sababu mbalimbali huwa zinapelekea mtu kuingia huko.
Sawa, na inawezekana kabisa mwingine akakwambia wala hajui aliingia ingiaje, amejikuta tu tayari ameshadumbukia katika janga hilo.
Alijikuta tu.
Hebu tuwatazame baadhi ya waraibu wanasema nini katika hilo, lakini pia ni namna gani uwepo wa asasi mbalimbali zinavyoendelea kupambana katika kuwaondoa kwenye janga ambalo tayari wamedumbukia.
Kwa jina naitwa Majuto Ali. Nina kusema ni mraibu ambaye sasa hivi napata nafuu, ambaye nimeachana na matumizi ya dawa za kulevya. Sababu ambazo zinafanya vijana wengi tunaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, kuna sababu nyingi. Kuna vishawishi ambavyo kama mimi mwenyewe ndio vilisababisha nikaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Lakini kuna pia mazingira yanaweza kufanya pia ukaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Lakini kuna shinikizo lika ambapo naona marafiki zangu wengi sana wanafanya wameingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Lakini kuna marafiki pia, makundi. Yale makundi unaokuwa na marafiki unaokuwa nao pia yanaweza kusababisha ukaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Na unapoingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, kuna athari nyingi sana ambazo unazozipata. Kwanza kuna athari za kiafya ambazo unaweza ukazipata. Ukapata hata magonjwa ya maambukizi kama virusi vya ukimwi, homa ya ini, kifua kikuu, lakini pia hata matatizo ya afya ya akili. Lakini pia kuna sababu nyingine ya kiuchumi, kwa sababu zile dawa za kulevya hazitolewi bure, zinauzwa. Kwa hiyo unakuwa unahangaika, unatafuta hela, lakini hela yako yote inaishia kwenye nini? Kununua dawa za kulevya. Lakini kuna madhara mengine unaweza ukayapata hata kwenye jamii. Jamii inakuwa haikukubali, hakuna jamii inayomkubali mtumiaji wa dawa za kulevya. Kwa unakuta jamii inakutenga. Lakini pia kuna madhara mengine unayoyapata kwamba familia tena haikuthamini, familia inakuwa haikushirikishi kwenye yale mambo ya msingi, kwa sababu anakuona mtumiaji utawasaidia nini. Hao nafikiri ndio madhara makubwa unaweza ukayapata katika unapotumia matumizi ya dawa za kulevya.
Kwa sababu wewe ni miongoni mwa watumiaji ambao ulikuwa unatumia na sasa hivi umeeleza hapa kwamba unaendelea kupata nafuu. Ni rahisi kiasi gani kutoka katika matumizi ya dawa za kulevya?
Kutoka kwenye dawa za kulevya sio rahisi kihivyo, na ndio maana nasema kuna huduma zipo nyingi za kuweza kumsaidia mtu kuweza kutoka kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Cha kwanza tunachoaminigi mimi kwanza ni nafsi. Kwanza uongee na nafsi yako, lakini pia kuna usaidizi ambao upo. Kuna sehemu ambazo za sober house wanaponasaidia, lakini kuna sehemu zile za methadone ambao mimi mwenyewe ndio imenisaidia mpaka leo hii situmii tena dawa za kulevya na wala nimeshamaliza na medication, ile njia ya kutoa kuwekewa drip. Lakini kuna huduma zingine ambazo unaweza kupata ni counseling, kufanywa ushauri ukaweza kuachana. Lakini cha kwanza zaidi uanze kuongea na nafsi yako wewe mwenyewe. Kwamba mimi sitaki
Ni muda gani wewe tangu umeacha mpaka sasa hivi?
Mimi sasa hivi naenda ni mwaka wa 6. Nimevuta dawa za kulevya heroin kwa muda wa miaka 13 na niliingia kwenye matibabu ya methadone mwaka 2013 nikamaliza mwaka 2014. 2016 ndo nimemaliza. Kwa sasa hivi na mwaka wa 6, inapofika tarehe 26 mwaka huu nakuwa natimiza miaka 6. Kama mimi binafsi madhara niliyoyapata, kwa sababu mimi ni mwajiriwa katika ubalozi wa Malawi. Kwa mwisho wa siku nikaja nikafukuzwa kazi kwa sababu baada ya kunitambua kwamba mimi natumia dawa za kulevya, kwa hiyo nikapoteza kazi. Lakini madhara makubwa ambayo siwezi kuyasahau, kwanza ukiniangalia hata mwili wangu mwenyewe pancha nyingi. Nimepigwa pigwa sana kwa ajili ya wizi, lakini ilifikia hatua mpaka kanikata kidole, lakini mwisho wa siku pia walinikata mpaka na mguu.
Sawa. Unadhani taasisi mbalimbali ambazo zinawasaidia vijana kuondokana na matumizi ya dawa za kulevya zina mchango kiasi gani katika kuondoa tatizo hili kwa vijana?
Hizi taasisi zinasaidia sana sana sana. Yaani sana, kwa sababu unaweza kusema zinasaidia, mimi mwenyewe binafsi zimenisaidia. Na ninaona vijana wenzangu wengi wanasaidika, kama kwa Dar es Salaam wanafika hata vijana zaidi ya 10,000. Ni kundi kubwa sana hilo la watumiaji wa dawa za kulevya. Kundi kubwa, yani kama lote ningekuwa bado naendelea kutumia, nafikiri huko mtaani ningekuwa ni mshike mshike. Lakini tunashukuru Mungu zinasaidia kwa asilimia kubwa sana na zinaturudisha kwenye utimamu na zinaturudisha pia kwenye familia zetu. Na
Kwa jina naitwa Safia Ali. Natokea maeneo ya Kikuyu Hazina. Natumia methadone hospitali ya Kikuyu hapo jiji la Dodoma. Changamoto zinazotufanya vijana tuingie kwenye madawa kulevya, kwa haswa kwa sisi watoto wa kike, mara nyingi huwa tunaingia na vishawishi kutokana na mahusiano ya kimapenzi na makundi mbalimbali. Na pia wengine huwa wanapata vishawishi ama kuingia kwenye madawa kulevya kutokana na changamoto za kimaisha hivyo yani.
Kwako ilikuwaje?
Mimi changamoto yangu nilivyoingia kwenye madawa ya kulevya niliingia na kutokana na masuala ya mahusiano ya kimapenzi.
Na umekuwa ukitumia dawa za kulevya kwa muda gani?
Na miaka 5.
Aina gani?
Heroin na cocaine.
Na tangu umeacha ni muda gani sasa?
Na miaka kama 3 hivi kama sikosei.
Tangu umeacha. Na unaonaje?
Maendeleo ni mazuri, nashukuru Mungu, naendelea vizuri. Dawa kwa kweli inatusaidia.
Bado unatumia dawa za kukusaidia kuondoka kuacha kabisa?
Bado naendelea kutumia methadone. Ila ndo nipo ukingoni kwenye kumaliza.
Sawa. Unawashauri nini vijana ambao wengine bado hawajajiingiza kwenye matumizi haya ya dawa za kulevya au ambao tayari wameshajiingiza?
Nilikuwa nashauri vijana wenzangu ambao mlioingia kwenye madawa ya kulevya, ningependa mtumie dawa ambayo ni methadone mpate kuacha madawa ya kulevya, si mazuri. Na wale ambao hawajaingia kabisa, ningependa kuwashauri kwamba msiingie kwenye madawa, sio mazuri pia.
Unadhani serikali ifanye nini ili kukomesha kabisa matumizi ya dawa za kulevya?
Ningependa serikali Ningependa serikali iongeze msisitizo kwenye kukabiliana kupambana na juu ya kuingiza madawa kulevya. Kwenye masuala ya mipakani huko wapige vita yasiingie, kwa sababu vijana tunateseka sana. Kipindi nilivyokuwa kwenye mchakato wa madawa kulevya nilipata madhara mengi tu, na haswa haswa kutengwa na ndugu, kunyanyapaliwa na jamii na kushiriki kwenye masuala ya kuuza mwili wangu pia. Nilikuwa naepukana na changamoto nyingine za hivyo, yani kukimbizwa kimbizwa na vibaka, yani changamoto nyingi tu. Kwa kifupi ndogozo ndo hizo.
Haya, tumewatazama baadhi hao ya waraibu ambao tayari tunaona kwa namna moja wameweza sasa kuondokana na matumizi ya dawa hizo, na kuna asasi mbalimbali kama nilivyosema awali kwamba zimekuwa zikipambana sasa katika kuhakikisha kwamba zinawasaidia ili waweze kuacha kabisa au kupunguza. Na YCR ni moja ya asasi kwa hapa makao makuu Dodoma ambayo inaendelea kupambana katika kuhakikisha kwamba inawasaidia vijana ambao tayari wamejiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya. Kwa kifupi sana tutatazama YCR tuweze kujua ni namna gani wanawasaidia watu hawa ambao unakuta tayari wamejiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya.
YCR tunatoa ushauri kuhusiana na madhara na matumizi ya dawa za kulevya katika ngazi ya jamii, lakini pia tunatoa elimu mashuleni kuanzia shule za msingi, sekondari pamoja na vyuo vikuu. Tunatoa elimu kuhusiana na madawa ya kulevya, lakini pia tunatoa elimu kuhusiana na matatizo mbalimbali ya afya kama HIV, madhara ya homa ya ini, lakini pia na madhara ya TB, lakini pia tunatoa elimu kuhusiana na afya ya uzazi. YCR pia tunatoa huduma ya ushauri kwa mtu ambaye kuna baadhi ya watu ambao wametumia madawa ya kulevya na hawatamani kutumia methadone, kwa hiyo tuna pia huduma ya kutoa ushauri, lakini pia kuna matumizi mengine ya dawa za kulevya ambayo hayana tiba kama ilivyo heroin, kwa sababu heroin ina tiba ya methadone, lakini kwa matumizi ya bangi na matumizi mengine hayana tiba, kwa hiyo tunatoa huduma ya ushauri. Lakini pia YCR tunatoa huduma ya legal support kwa maana ya msaada wa kisheria. Kuna muda clients huwa wanakamatwa, kwa YCR huwa tunatoa msaada wa kisheria kwa kuwatoa mahakamani ambao wanakuwa wameshapelekwa mahakamani. Kuna wengine ambao wameishia kwenye ngazi ya vituo vya polisi, pia huwa tunatoa msaada wa kisheria kuwatoa. Lakini pia YCR huwa tunapenda kutoa elimu, tunasema huwa tuna sensitization meetings ambao huwa tunahusisha jamii, tunahusisha kada za afya, tunahusisha kada za watu wa elimu, manispaa na watu mbalimbali ambao wanaweza kuwa msaada kwetu sisi kama ASAS, lakini pia wanaweza kuwa msaada mkubwa muda ambao sisi kama ASAS tunashindwa kuwafikia vijana, kwamba wao wanakuwa kama mabalozi wetu. Kwa mara nyingi tunaitisha vikao vya pamoja kwa kada mbalimbali hapa Dodoma ili kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo hata kwa wale watu ambao, maana kuna watu wengine wanatumia madawa ya kulevya lakini hatuwakuti vijiweni. Wengine wanafungiwa ndani na familia zao, hawatakiwi waonekane nje. Wengine wanajificha sana kwa maana ya kwamba wanajua kitu wanachokifanya sio sahihi katika jamii. Kwa hiyo tunatumia hivyo vikao kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata elimu ya madawa ya kulevya, lakini pia anajua ni namna gani akikutana na mtu wa aina hiyo kwamba amfikishe wapi ili akapatiwe msaada. Kwa hiyo kikubwa huwa tunafanya kitu kinaitwa outreach program, ambapo tunatumia waelimishaji rika wa kutoka hapa ofisini ambao baadhi yao pia wametokana na matumizi ya dawa za kulevya na baadhi yao hawakuwepo na historia ya matumizi ya dawa za kulevya. Kazi.
Haya, shukrani sana kwao YCR, lakini pia na asasi mbalimbali ambazo zinaendelea kuhakikisha kwamba kwa pamoja zinashirikiana kupambana kuwaondoa wale wote ambao tayari ni waraibu wa dawa za kulevya. Lakini shukrani za kipekee kwa sababu wameendelea kutoa elimu ili vijana pia waepuke kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya. Sisi tuende break fupi kidogo na tutarejea hapa punde tukiwa katika meza ya majadiliano. Na mtazamaji, tumerejea tena. Hiki ni kipindi cha The Morning Power Show kupitia Dodoma TV ambayo unaweza kuitazama kupitia Star Times channel namba 113, bila kusahau channel namba 102 Dodoma Cable na channel namba 18 Maneno Cable. Usisahau pia kuendelea kutufuatilia kupitia GoLiveAfrica.media. Hapo pia unaweza kututazama hata kupitia simu yako ya kiganjani. Mimi ni Zania Miraji nikiwa na mwenzangu Rabia Mensho, na tayari sasa hivi kama unavyoona tuko na wageni kutoka ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima. Karibuni sana.
Tunashukuru sana.
Habari ya asubuhi.
Ni njema kabisa, tunamshukuru Mungu.
Kwanza kabisa tuweze kuwatambua kwa utambulisho.
Na
Tuanze na wewe kaka.
mimi ninaitwa Aderikson Njuno, ni mwamuzi mwandamizi katika ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima Tanzania.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Alois Mbunito, ni msuluhishi mwandamizi katika ofisi ya msuluhishi migogoro ya bima.
Karibuni sana.
Asante sana.
Na inawezekana kabisa mtazamaji, kwa namna moja au nyingine unaweza ukawa unajiuliza, kwa sababu tangu tumeanza kupitisha hapo kwenye screen tukikwambia ijue ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima Tanzania, inawezekana unajiuliza hii ofisi tunayoizungumzia hapa, ofisi ya usuluhishi wa migogoro ya bima ni nini hasa? Karibu sana, tuanze kuifahamu kwanza ofisi yenyewe.
Naam. Ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima ni taasisi ya serikali iliyoanza kufanya kazi zake tangu mwaka 2015, lakini imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya bima namba 10 ya mwaka 2009. Ni ofisi iliyoanzishwa kwa lengo la kusuluhisha migogoro ya kibima kati ya watumiaji wa bima na wanufaikaji wa bima na makampuni ya bima. Kwa hiyo lengo lake kubwa ni kuwasaidia wananchi kupata haki zao kwa haraka, lakini kwa njia mbadala ya mahakama na kwa gharama nafuu, lakini pia ni kulilinda soko la bima dhidi ya madai yasiyo halali pamoja na mambo mbalimbali yanayopelekea kushusha imani ya wananchi katika soko la bima. Kwa hiyo lengo lake kubwa ni chombo kilichoundwa kwa mujibu wa sheria kwa ajili ya kusaidia wananchi kupata haki zao wanapoingia kwenye mgogoro na makampuni ya bima. Na tukisema mgogoro tunamaanisha ya kwamba aidha mwananchi kaenda kwa kampuni husika. Kwanza maana ya mgogoro ni kuwepo kwa tofauti kati ya pande mbili za kimsimamo juu ya haki na wajibu wa mtu katika mgogoro, katika jambo fulani. Kwa hiyo endapo mwananchi amefika kwenye kampuni ya bima, amepeleka dai la kibima, akaambiwa aidha halipwi au anataka kulipwa kitofauti na matarajio yake, manake bila kuridhishwa na kiwango, au kama wametofautiana na kampuni husika kwenye tafsiri ya mkataba wa bima husika au tafsiri sahihi ya sheria, basi anaweza kufika kwa msuluhishi wa migogoro ya bima Tanzania. Hiyo ndio lengo kubwa sana la kuanzisha hiyo ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima.
Na ni yepi malengo mahususi ya kuanzishwa kwa ofisi hii ya msuluhishi?
Karibu. Malengo mahususi kama nilivyosema, cha kwanza ni kuwasaidia wananchi kupata haki zao za kibima kwa njia mbadala, lakini pia kusaidia kujenga imani ya wananchi katika soko la bima kwa kusaidia kuhakikisha haki za wananchi zinapatikana kwa haraka na kwa gharama nafuu.
Naam.
Pengine ni kanuni zipi ambazo zinatumika katika kusuluhisha?
Tunasema kwa msuluhishi wa migogoro ya bima kama chombo kingine kinafanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu na kanuni mbalimbali. Lakini hasa tunasema kubwa kanuni zinazo tawala kuendesha mashauri, kanuni za usawa na haki, kanuni ya usiri, lakini pia na uhuru wa kufanya kazi zake, independence ya msuluhishi, kwa sababu ni chombo cha kutoa haki, chombo cha kutoa haki. Lakini tumesema pia inaendeshwa na kanuni ya urahisi, informality na simplicity, kwa maana ya kwamba ni chombo ambacho mwananchi mwenyewe anatakiwa akifikie na aweze kusaidiwa katika hali na uwezo alio nao. Kwa hizo kanuni hasa ndizo tunazozitumia kutugovern, huku tukiongozwa na sheria mbalimbali, sheria ya bima, sheria ya mikataba, na sheria nyingine za nchi, sheria za bima za magari. Ni sheria zinazotuongoza, lakini kanuni kubwa ndio hizo za usawa kati ya wadau na kuhakikisha wote tumetenda kazi katika misingi ya haki. Lakini pia hiyo ni pamoja na kuhakikisha hata makampuni yenyewe yametenda haki kwa wananchi wote katika kuleta usawa kwenye hiyo soko la bima.
Sawa, mtazamaji, kumbuka pia unaweza kushiriki na sisi kwa kutuandikia ujumbe wa mfupi kwenda nambari ya simu ambayo inapita chini ya runinga yako ni 0742 60 60 93. Tuandikie hapo pia nasi tutapita na maoni yako hapa hapa.
Labda mtazamaji atajiuliza aina ya malalamiko ambayo huwa yanaletwa kwenye ofisi ya msuluhishi.
Kimsingi tuna migogoro aina nne ambayo ni msingi, yani migogoro mikubwa minne ambayo tunapokea. Mgogoro wa kwanza ni pale ambapo mdai anapopata mazila, si ndio? Yaani mtu labda anapata ajali, anapeleka dai lake kwenye kampuni ya bima, anafika pale anaambiwa kwamba dai lako halilipiki. Sawa? Kwa sasa yeye anaamini kwamba ana haki ya kulipwa, lakini kampuni kwa sababu ambazo atampa atamwambia kwamba dai lako halilipiki. Kwa hiyo hapo tutakuwa na mgogoro wa kukataliwa malipo. Huo ndio mgogoro namba 1. Mgogoro namba 2 ni pale ambapo mtu amepeleka madai yake kwenye kampuni ya bima, akapigiwa mahesabu, lakini akapewa kiwango kidogo ambacho ni tofauti na kile ambacho mdai alikuwa anakitarajia au ambacho amekidai. Kwa hiyo pale kutakuwa na mgogoro wa kiwango. Kwa hiyo kutakuwa ile ni mgogoro wa pili ni kiwango, pale ambapo kuna tofautiana kwenye kiwango cha malipo. Kwa hiyo nao ni mgogoro ambao unaweza kuja ofisini kwetu kwa ajili ya usuluhishi. Na mgogoro wa nne ni pale ambapo mtu anapeleka madai yake kwenye kampuni ya bima, lakini njoo kesho, njoo kesho kutwa, njoo kesho kutwa, lete hiki, lete hiki. Yaani muda unaenda lakini hapewi, haambiwi kwamba dai lako linalipika au lilipiki, unaona eh? Kwa hiyo ni kwamba tu unakuwa na ucheleweshaji ambao sasa haueleweki mwisho wake ni nini. Kwa hiyo katika mazingira hayo, na huo ni mgogoro ambao unaweza kaja kwetu tukausuluhisha. Na mgogoro wa nne ni pale ambapo kunatokea mgongano wa tafsiri. Labda kwenye mkataba wa bima sinakuwa mnajua bima inaendeshwa ni mkataba kama mikataba mingine. Kwa hiyo watu wanakubaliana, alafu kuna masharti. Sasa labda kuna neno ambalo linabishaniwa kwamba tafsiri yake ni nini. Kampuni inasema ni hivi na mdai au upande wa pili unasema kwamba ni hivi. Kwa hiyo pale ambapo kunakuwa na mgongano wa tafsiri, nao ni mgogoro ambao tunaweza ukaleta kwetu tukawasaidia kwa kupata tafsiri sahihi ili sasa waweze kufikia mwafaka. Kwa hiyo ni migogoro aina nne ambayo tunashughulikia kwa sasa.
Labda tuwape mfano kwenye tukisema labda tafsiri za sheria au ya mkataba.
Ndiyo.
Kwa mfano kwenye mikataba ya bima kuna pahala panawekwa kipengele cha excess. Sasa mwananchi anaweza asielewe maana ya excess ni nini au kwa nini ninatakiwa kulipa hiyo excess yule aliyekata bima. Excess tunasema ni malipo ya ziada kama, lakini ni asilimia fulani ya jumla ya dai lako ambayo wewe mwenye chombo unatakiwa kuchangia katika gharama za kurekebisha hasara iliyotokana na hiyo ajali uliyopata. Lakini pia pahala pengine Kama tafsiri kwa mfano akasema kipengele labda cha kuhusu kiwango cha malipo tunaita indemnity au namna ya kufidiwa. Mwananchi mwingine anaweza asielewe ni kwa nini wanataka wanitengeneze gari badala ya kunipa hela. Sasa tafsiri za namna hiyo zinapokuwa zina shida, basi kama alivyosema msuluhishi, wanaweza kuja kwa msuluhishi wa migogoro ya bima. Pala pengine hata tu kutumia sheria. Kwa mfano tukisema mtu wa tatu, third party, katika mkataba wa bima, huwezi ukaleta masharti yaliyoko kwenye mkataba wa bima kumwathiri mtu wa tatu. Kwa hiyo tunaposema kwa mfano, wewe kampuni ya bima, huyu ni mtu aliyegongwa barabarani, mtu kaenda kwa kampuni ya bima kudai malipo ya bima, wanamwambia hatukulipi kwa sababu hatujawahi kutaarifiwa na mteja wetu juu ya hii ajali, au mteja alikuwa anaendesha labda gari amelewa, kwa hiyo hatukulipi. Sasa tunasema hayo ni masharti yaliyo katika mkataba wenu kati yako wewe na yule uliyemkatia bima. Huyu analindwa kwa mujibu wa sheria, na kwa mujibu wa sheria wewe unatakiwa kuwajibika kwa madhira yoyote aliyosababisha mkata bima wako. Kwa hiyo inapokuwa katika mazingira kama hayo, basi tunasaidia katika kuelimisha au makampuni ya bima pamoja na wananchi wenyewe, pamoja sasa na kuwatanzua kutoka katika hali hiyo ya sintofahamu. Yeye anasema ni sharti la mkataba, huyu sasa anakuwa haelewi kwamba sharti hilo lazima tulioperate kati ya mkata bima na wewe kampuni ya bima. Na actually mara nyingine hata makampuni wanakuwa wafahamu kwamba wana haki ya kurejelea kupata kile walicholipa isivyo sahihi kwa sababu ya huyu kuvunja mkataba na kusababisha madhira. Wanayo hiyo haki makampuni ya bima kuwarudia wateja wao kudai walichomlipa mtu wa tatu. Kwa hiyo ni elimu ambayo tunakuwa tunaendelea kuipata. Kwa mfano, umesababisha ajali, kwa umelewa, ulikuwa umefanyaje? Sheria inawataka wamlipe huyo aliyesababishiwa madhira, lakini sasa wenyewe pia wamepewa haki ya kisheria kusema wewe ulikuwa unaendesha hivi, ilikuwa wrong, basi tukurudie.
Kwa hiyo kwa muktadha huo sasa, nani hasa anatakiwa kupeleka malalamiko?
Aha.
Na watu ambao wanatakiwa kupeleka madai, yani mgogoro, kwa sababu sema malalamiko, unajua kuna tofauti ya mgogoro na malalamiko.
Mm. Mm.
Mgogoro ni pale ambapo kuna ubishani wakati pande mbili, yani kuhusiana kitu fulani, kitu kimoja, ndio kama sasa kiwango, yani unasema kuna kiwango kinabishaniwa kwamba wewe unasema ni 1000, wewe unasema 500. Kwa hiyo ni mgogoro. Lakini pale ambapo malalamiko ni pale ambapo mtu fulani anatakiwa kufanya kazi fulani, si ndio? Kitu fulani, yani ni wajibu wa mtu fulani kutekeleza kitu fulani, lakini hatekelezi, ambaye mwisho wake inaleta madhara kwa huyu mtu wa pili, si ndio? Sasa huyu atalalamika ili huyu aweze kulazimishwa au kuambiwa kwamba atekeleze wajibu wake ili mambo yaende. Yaani mfano labda mfano ni kwamba pale ambapo sasa hivi kwenye bima unakata bima lakini lazima kuingizwa kwenye system ile inaitwa Teramis. Ili iweze kusomeka kwamba bima iko hai kwa muda gani. Yaani kwamba mtu akiingia kwenye mtandao anaweza akakuaccess akajua kwamba gari bima yake imekatwa lini na inaisha lini. Sasa hiyo ni wajibu wa mkata bima, si ndio? Wa mkataji, yani kampuni au wakala wake au broker, si ndio? Sasa asipotekeleza akashindwa, sasa madhara yake huyu mtu akakutwa njiani, ukaangalia system haonekani, ina maana utamuingiza matatizo ya kupigwa faini kwamba hana bima, lakini si kweli, ni kwamba tu umefanya, yani kampuni imefanya uzembe kutokuingiza kwenye mtandao. Unaona? Kwa hiyo sasa mtu ile, yani mtu pale inapotokea kitu kama hicho, sasa pale ni malalamiko, kwa sababu mtu analalamika kwamba mtu fulani alitakiwa kufanya kitu fulani ambacho kimeletea madhara hakukifanya. Ili sasa mtu ambaye ana mamlaka aweze kumshurutisha au kumshughulikia ile mtu mwingine aweze kutekeleza wajibu wake. Kwa hiyo pale huu ni malalamiko, lakini mgogoro ni pale ambapo tunabishania kitu fulani. Yaani huyu anasema A, huyu anasema B. Unaona? Kwa hiyo tofautisha kwamba kuna tofauti mgogoro na malalamiko.
Mm.
Sisi tunashughulikia migogoro. Sawa?
Ndio.
Sasa uliuliza kwamba kuna njia za kushughulikia mgogoro, si ndio?
Ndio.
Kuna njia kama tatu. Njia ya kwanza ni pale ambapo unasema kuna kupatanisha ambayo na kitaalamu kizungu na Kiingereza wanasema reconciliation. Sawa? Ile ni mazungumzo ya kawaida kabisa, pande zinakutana, yani tunakutanisha pande mbili alafu unakuwa na mtu katikati ambaye ni neutral party, yani ni kama referee.
Mm.
Yeye ni kuwajenga tu, yani kuwaleta pamoja ili waweze kuzungumza, ili mwisho wa siku wazungumze na waweze kufika katika kupata suluhu. Njia ya pili Ni usuluhishi ambayo tunaita mediation. Kidogo inakuwa tofauti, ni kama kidogo inakuwa na mfumo kidogo wa mahakama, lakini sio kiasi hicho. Naye ni bado ni mtu, ni pande mbili zinazungumza, huyu mtu wa tatu anakuwa tu kama mshauri ili kuwapeleka mpaka waweze kufika mwafaka. Sawa eh? Kwa sababu mwisho wa siku maamuzi ni ya pande mbili, sio huyu msuluhishi au mtu katikati huyu, yeye ni kama referee, yani kwamba kufuata taratibu zifuatwe na watu wasifanyaje. Yani kama kuongoza ile yani kuongoza ile mazungumzo yale yaweze kufikia, yaweze kwenda kwa utaratibu unaotakiwa. Sawa eh? Lakini sio yeye anayetoa maamuzi ya kuelekeza wafanye nini. Yeye ni mshauri tu.
Lakini ana uwezo wa kushauri.
Anashauri, yani anashauri tu kwamba kwani iko hivi, yani kama vile anaweza kutoa suggestion, lakini hawezi kuwapa maamuzi kwamba fanya. Mwisho wa siku pande mbili ndizo zinakubaliana na zinafikia mwafaka na mwisho wa siku wanasaini makubaliano. Alafu sehemu ya tatu au njia ya tatu ni uamuzi ambayo tunasema kwa kitaalamu tunasema ni arbitration. Sasa arbitration ile yani kabisa yani inafanana kwa asilimia 90 au 80 na ile system ya mahakama inavyoendesha kwamba unatoa ushahidi, alafu huyu mwamuzi atapitia ushahidi wenu alafu atatoa maamuzi kwamba nani ana haki, nani anastahili nini. Sawa eh? Yaani pale kunakuwa na kitu kinaitwa tuzo award. Yaani huyu mwamuzi atatoa tuzo ambayo ni kama inafanana tu na hukumu. Sawa, ambayo mwisho wa siku itapelekwa mahakamani itakuwa naye ni kama hukumu. Lakini hizi mbili za mwanzo wataingia mwisho wa siku wakishakubaliana watasaini tu makubaliano, ile agreement. Kwa hiyo tunafanya usuluhishi katika njia hizo tatu.
Na kuna muda maalum wa kuleta malalamiko, kama upo ni muda mrefu kiasi gani?
Kwa mujibu wa kanuni zetu zinazoongoza, ambayo kanuni za msuluhishi migogoro ya bima namba katika gazeti la serikali namba 411 2013 inaeleza kwamba tumepewa kwamba tusuluhishe au swala liishe ndani ya siku 60 tangu pale liliposajiliwa kwetu. Siku 60.
Siku 60.
Na lakini sasa hiyo ni sheria, lakini sio nasema sio mwarobaini kwamba lazima ile siku lazima ishe ndani ya siku 60, kwa sababu mgogoro ukishawekwa kwetu, ukishaletwa kwetu, lazima sisi yani ni wajibu wetu kwamba lazima tufikishe mwisho, lazima ufike mwisho. Sawa eh?
Hauwezi kupitiliza hata.
Anasema hata kupitiliza ni sawa, lakini si kunakuwa na sababu ya kupitiliza, yani labda aidha labda kwa sababu unajua unashughulika na watu, sio yani sio kwamba unashughulika na labda na mashine, ni watu. Kwa hiyo unajua mtu
Na kuongezea hapo, kwa maana ya kanuni inayotumika hapo tunasema ni haki dhidi ya uharaka. Kwa hiyo kanuni inayofuatwa hapa ni kwamba mgogoro ufike mwisho, haki ipatikane. Hizi siku 60 ziko kuguide tu kwamba tujiconduct mambo yetu yaende kwa haraka, tusije tuka lag behind, lakini endapo imefika siku 60 mgogoro haujaisha, tunaendelea. Lakini pia muda gani mtu alete sasa, tunasema ni ndani ya miaka 3 tangu alipotambua kwamba ana sababu ya kuja kuleta mgogoro, yani kuna mgogoro. Sasa hii tungependa watu watambue kwamba ni tofauti na mahakama. Sisi tunasema miaka 3 tangu ulipotambua kwamba kuna mgogoro, sio kuna sababu ya dai au cause of action. Kwa mahakamani tunasema ni miaka 3 tangu ulipotambua kiini cha mgogoro, cause of action. Lakini kwa msuluhishi wa migogoro ya bima tunasema ni ndani ya miaka 3 tangu ulipotambua kuna mgogoro. Maana yake ni nini? Inawezekana ulipata ajali mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, bado mnazungushana na kampuni ya bima. Wa nne, wa tano. Baada ya mwaka wa tano ndo kampuni ya bima inakwambia hatukulipi. Sasa tunahesabu tangu ulipopata msimamo wa kampuni ya bima juu ya dai lako ndani ya miaka 3. Unatakiwa mgogoro umefika. Lakini pia inaweza kuangaliwa, si lazima hiyo miaka 3, tutaangalia pia sababu za, kwa mfano mtu amechelewa kuleta ndani ya miaka 3. Kama zilikuwepo sababu za msingi za kushindwa kuleta mgogoro ndani ya miaka 3, basi mgogoro utashughulikiwa. Wengine anaweza ikawa labda ndani ya miaka yote alikuwa akifuatilia matibabu, alikuwa hajiwezi, alikuwa hivi na sababu mbalimbali tu. Kwa hiyo akiona miaka 3 imepita tangu alipopata taarifa kutoka kwa kampuni ya bima ile ya mwisho kwamba sasa msimamo wetu ni huu, basi anaweza kuzieleza kwamba jamani, mimi nimepitiliza miaka 3 kwa sababu 1, 2, 3. Na
Haya, na mimi nilikuwa najiuliza tu, imetokea Azania hapa nimechelewa, imeshapita miaka 4, 5, kwa hiyo bado nina nafasi kulingana na namna ambavyo pia nitajieleza.
Yes, kwa kadri atakavyojieleza.
Sawa, hii ni The Morning Power Show mtazamaji, na kumbuka pia kushiriki na sisi kama kuna ambalo hulielewi vizuri, wataalamu wetu wako hapa na wataweza kukupatia pia majibu. Kama na swali lolote, basi tuulize kupitia nambari ya simu ambayo inapita chini ya runinga yako. Lakini kuna namna ambavyo mtu anatakiwa kuwasilisha haya malalamiko.
Ziko namna mbalimbali za kuwasilisha malalamiko. Kumbuka tumesema hii ni taasisi au ni ofisi ambayo tunasema haijali zile technicalities, zile mambo ya kiufundi sana ya kuleta mgogoro. Kwa hiyo njia za kuleta mgogoro pale ni kwa barua ya kawaida tu inayoelezea kiini cha tatizo ni hivi na hivi na hivi, alafu hiyo barua ataambatanisha na nyaraka zake zote zinazothibitisha tukio linalosababisha dai pamoja na hiyo madai yenyewe, kwa sababu kuna nyaraka za kuthibitisha tukio. Kwa mfano kama ni muhanga wa ajali ya barabarani, kwa maana yake kutakuwa na nyaraka za kuthibitisha kwamba ilikuwepo hiyo ajali na yeye alikuwa ni muhanga. Maana yake ni zile nyaraka za kipolisi, lakini pia na nyaraka za kimatibabu kama anatibiwa. Lakini pia nyaraka za kuthibitisha madai. Sasa madai kwa maana ya anadai fidia ya kiasi gani. Kwa hiyo kama anasema anadai shilingi 500, anadai shilingi mia ngapi, anaweza kuthibitisha kwa maana ya anazidaije kwa misingi ipi. Kwa hiyo kwa njia ya barua. Lakini pia hiyo barua anaweza kaiweka posta, ni sanduku la posta 2893 Dar es Salaam, au anaweza kaituma kwa njia ya barua pepe info ombudsman@tio.go.tz, au anaweza kufika katika ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima kaleta mgogoro wake mwenyewe. Lakini pia hata wale wasiojua kuandika, yeye anajua tu kujieleza, anaweza kafika kwenye ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima akajieleza mbele ya msajili wa migogoro, akachukua maelezo yake, akamsomea, bwana, ndo haya ndo kiini cha mgogoro wako, ndio, akamsainisha pale, akaelekezwa vitu vya kuleta, tayari akasajili mgogoro wake. Lakini pamoja na mgogoro, lazima pia anaweza kuambatanisha na ushahidi wa kulipa ada ya kusajili mgogoro ambayo tunasema ni 25,000 tu anayoilipa kwa mara moja, basi mpaka mgogoro wake unamalizika. Hiyo ndo namna ya kuleta mgogoro pale kwa msuluhishi wa migogoro ya bima. Barua ya kawaida kabisa ukiambatanisha na nyaraka zako zote, unaweza kuituma kwa posta, unaweza kuituma kwa barua pepe, ka attach maana yake ukaambatanisha na hivyo vitu, au anaweza kaleta yeye mwenyewe. Naam.
Na nimeona hapo kuna swala la ada. Kwa hiyo ada naye pia inatakiwa ambatanishe.
Inatakiwa lazima aweke uthibitisho wa kwamba amelipa hiyo ada. Kuna akaunti maalum ya benki kwa ajili ya ni ada tu ya kuchangia kufungua huo mgogoro. Tunaita ni ada ya usajili wa mgogoro ambayo anailipa mara moja basi.
Labda kwa kuongezea kwamba hiyo ada imewekwa, lakini sio kigezo cha kumzuia mtu ambaye hawezi, yani kwamba atathibitisha kwamba hawezi kulipa hiyo ada.
Yes.
Ndiyo.
Yaani msuluhishi amepewa mamlaka kwamba kama mleta mgogoro atathibitisha au ataleta maombi kwamba hawezi kuilipa hiyo shilingi 25,000, bado amepewa mamlaka ya kuweza kumsamehe. Hiyo lengo lake ni kwamba mtu Mtanzania yote asije akakosa haki yake kwa sababu tu ya kigezo cha kwamba hana fedha hizo.
Haki yake.
Kwa hiyo nayo hiyo ni general rule, lakini exception kwamba akileta maombi kwamba hawezi kulipa hiyo hela, bado tutaweza kupokea mgogoro wake kwa namna hiyo. Kwa hiyo Mtanzania yote ambaye ana haki yake asifungwe na hicho kipengele kwamba kuna ada. Kama hawezi kulipa aje ajieleze, basi ofisi ina mamlaka imepewa mamlaka ya kusamehe kama mtu atashindwa kuwa na uwezo wa kulipa hiyo hela.
Nilikuwa tunajiuliza kwa haraka kichwani kwamba tutajuaje kweli hana uwezo wa kulipa hiyo ada?
Ni lazima, ndio maana nasema kwamba lazima alete maombi rasmi ya kuja ya kuomba na kujieleza kwa nini. Yaani lazima huwezi tu, sio kwamba tu ni anasema tu siwezi alafu ana nani, lazima alete maombi ya kuja ombi hilo kwamba hana uwezo.
Ambayo itachekechwa na msuluhishi, alafu akishaona mazingira kwamba ni kweli huyu mtu aweze, basi atamruhusu aweze kusajili mgogoro bila kulipa hiyo ada.
Labda mwingine anaweza akadhani labda hana haja sana ya kuingia kwenye hii kwa ajili ya yani kujisajili.
Kupata huduma.
Ndio. Anaweza asione faida sana. Mnaweza mkamwambia nini mtu kama huyu ambaye haoni faida, labda hajapata elimu au anadhani kabisa mimi siwezi kufika kwenye migogoro nikasuluhisha, ikafika mahali tukasuluhisha?
Ujue kuna faida kubwa sana ya kusuluhisha migogoro. Hata maandiko yanasema jitahidi sana upatane na mshtaki wako kabla hajakufikisha mbele ya kadhi.
Mm.
Maana yake ni nini? Kama tulivyosema, kitu cha kwanza kwenye usuluhishi tunasema inachukua muda mfupi tangu umeingia kwenye mgogoro mpaka mnamaliza huo mgogoro. Kwa mfano kama tulivyoambia, kwa msuluhishi wa migogoro ya bima kikanuni ni siku 60.
Mm.
Mgogoro unatakiwa umemalizika, lakini inaweza kuwa hata kabla ya siku 60. Kwa nini? Kwa sababu pala pengine migogoro mingine si migogoro, ni kukosekana kwa uelewa tu wa jambo fulani.
Mm.
Alikosea hapa, alifanya hiki. Kwa akija kwanza atapata kuelimishwa. Kwa hiyo kwenye usuluhishi wa migogoro ya bima, hiyo ni faida kubwa ya kwanza. Unapata kuelewa unachokifanya na leo katika mgogoro wako, lakini unapata haki kwa njia mbadala ya mahakama, lakini kwa gharama nafuu na kwa haraka zaidi. Faida nyingine kwa msuluhishi wa migogoro ya bima ni kwamba si lazima huyo mtu awe na uwakilishi wa kisheria au wakili. Na imekuwepo ni notion kwamba wanafikiri mawakili wanazuiliwa. Hapana, hawazuiliwi, isipokuwa tunasema mwananchi mwenyewe ana uwezo wa kuja kujiwakilisha yeye mwenyewe, kwa sababu kanuni zinazotumika na taratibu zinazotumika ni rahisi na za kueleweka kwa mwananchi mwenyewe. Lakini faida nyingine kubwa ya usuluhishi ni kwamba matokeo ya usuluhishi yanatekelezeka haraka na kwa urahisi zaidi kuliko matokeo ya kimahakama. Kwa maana ya kwamba kwa mahakama ziko taratibu nyingi za kufuata hata mpaka kutekelezeka kwa hata hukumu, lakini ile suluhu huwa inatekelezeka kwa haraka kwa sababu inatoka katika makubaliano ya watu wawili. Kwa hiyo ndo uzuri faida ya kusuluhisha migogoro. Na actually hata tukijitahidi kumaliza migogoro kwa njia ya mazungumzo, tunazisaidia hata mahakama zetu kupunguza kazi ambazo si lazima ziende mahakamani. Na ndio maana kwa sasa kuna sera ya kuhakikisha migogoro mingi inamalizika kwa njia ya utatuzi. Lakini pia uzuri mwingine wa usuluhishi, ukimaliza mnatoka mkiwa marafiki, kwa sababu kanuni ya usuluhishi ni give and take. Unampa kidogo, unachukua kidogo, hakuna kushinda, hakuna kushindwa, lakini mnatoka wote mkiwa na amani na mkiwa na furaha, na unapata nafasi ya kujieleza vizuri, unapata nafasi ya kuelewana, unapata nafasi ya pale ulipokuwa. Mara nyingine migogoro mingine ni kwa sababu tu ya kukosekana kwa maelewano, kukosekana kwa mawasiliano.
Mm.
Wakija tunaanza kujenga upya kwanza mawasiliano yao, kujenga upya kwanza mahusiano yao, alafu sasa ndo tunasema kitu gani sasa kinawafanya mgombane. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ya kusuluhisha migogoro kwa njia ya usuluhishi. Hampotezi muda mwingi, hampotezi gharama kubwa za nenda hapa fanya hiki rudi huko, hapana. Ni kwa kweli usuluhishi ni mzuri sana, ni mzuri sana. Na mimi huwa naambia watu, ukipata mgogoro usikimbilie kushtakiana, tafuteni kwanza mazungumzo kwanza.
Mm.
Ni nini hiki kilichotufikisha hapa? Inakuwa ni njema sana, ina afya sana kwenye mahusiano na jamii nzima.
Na wakati unazungumza hapo nikakumbuka jambo huko kwenye kushtakiana. Wakati mwingine mtu ameenda kushtaki, lakini kuja sasa kukutana saa nyingine anakuambia bwana, si tulishamaliza tu, tumeshamaliza siku nyingi. Sasa najiuliza pia inawezekana pia huku kuna watu saa nyingine wanaleta malalamiko alafu baadaye tu wanakuambia ah, hatuna sababu tena ya kuja, tumeshazungumza.
Inawezekana, inawezekana pia madamu mmesajili mgogoro, si ndio?
Mm. Mm.
Naweza ikatokea kwamba hata kabla hatujafika mbali Nyewe wenyewe kaamua kupatana. Kileta taarifa ni vizuri, sisi ni njema zaidi. Ni njema zaidi. Kwa sababu uzuri hata iwe mahakamani au wapi, inakuwa ni jambo jema kabisa mkipatana bila kulazimika kutumia resources kubwa za muda, za watu na nini katika kuendelea na hiyo. Ni jambo zuri sana hata wakipatana, lakini lazima kama tayari mlishasajili mgogoro, basi lazima mrudi kutoa taarifa, sio kuishia tu huko huko kwamba tumemaliza.
Aha, labda Bwana Njuno ungetuambia nyaraka muhimu, kwa sababu tumezungumzia malalamiko hapa, nyaraka muhimu ambazo zinatakiwa ziambatanishwe na hayo malalamiko.
Malalamiko. Sasa kwenye madai ya bima si sawa sawa. Tunaweza tukasema kwamba nyaraka zitategemea na aina ya madai unayoyadai. Lakini tuseme kwamba kwa mfano kama ni mtu ameumia tu, bodily injury, maumivu ya mwili, labda tuseme ni mwanga wa ajali ya barabarani. Kwa hiyo pale ataambatanisha kwanza taarifa za kipolisi za hiyo ajali ya barabarani, inaitwa zile PF na 90, 93 na 115 zinazoelezea pamoja na mchoro wa barabarani ule wa traffic. Ni vya msingi sana. Hizo ni taarifa za ajali za kipolisi. Lakini pia ni vizuri zikawepo taarifa za kibima kuhusu hilo gari. Kwa nini? Kwa sababu bima inafanya kazi katika kanuni moja ya kwamba ni lazima kwanza kuwepo na wanachama hai au kwamba huyo mtu lazima awe na bima hilo gari husika, ndipo huyo mtu anaweza kushughulikiwa. Kwa hiyo ziwepo nyaraka za kibima kwa maana ya labda kama ni mkataba wa bima au cover note au sticker au kitu chochote kinachothibitisha kwamba hilo gari lilikuwa na bima. Hiyo ni nyaraka za msingi. Lakini pia nyaraka za kimatibabu kama alitibiwa, nyaraka za kimatibabu. Hii ni taarifa ya mwisho ya kidaktari, inaitwa final medical report. Ile ni ya msingi na iwe inaonyesha huyu aliumia nini na kwa kiasi gani na kwa muda gani. Huwa inakuwa na asilimia za labda za maumivu, kwamba alikuwa hajiwezi 100% kwa muda gani, alikuwa hajiwezi asilimia ngapi kwa muda gani, maisha yake yote amebaki na ulemavu wa kudumu kwa asilimia ngapi. Kwa sababu hizo ni za msingi, zitatumika katika kupiga mahesabu ya fidia stahiki ya kifedha anayotakiwa kupata huyu aliyeumia.
Na hii mnapata wapi? Kwa daktari au ni kwa
Hiyo taarifa ya kidaktari lazima itoke kwa daktari. Madaktari wanafahamu nani ya kuziandika zile taarifa ambazo zinaitwa final medical report, taarifa ya mwisho ya kimatibabu ambayo inasema alikuja akiwa ameumia hivi, tukaona ana tatizo hili. Sasa baada ya kumtibu na kumwasisi kila kitu, aliumia kwa kiwango hiki, inasema. Kiwango gani? 100% alikuwa ajiweze kabisa, hawezi kujifanyia chochote. Kwa muda gani? Miezi 3, wanaandika pale. Alikuwa anajiweza kidogo, labda 50% Kwa miezi mingapi? Miezi 6. Sasa ulemavu wa kudumu, temporary partial permanent temporary partial incapacity au disability kwa muda kwa asilimia ngapi?
Permanent.
Sasa zile ndo zitawekwa kwenye mahesabu ya namna ya kukokotoa kupata hiyo fidia. Kwa hiyo taarifa ya kimatibabu ni ya msingi. Lakini pamoja na hayo, kama alitumia pesa sasa mfukoni kujitibia, lazima nazo anaziambatanisha hizo receipt. Kwa hiyo itategemea ni aina gani ya dai. Lakini pia tunapenda aweke na picha, ni utaratibu mzuri, kwa sababu mara nyingine kuna watu wanajiwakilisha kwamba ni wao wadai na waanga, kumbe sio wao.
Sio.
Kwa hiyo inakuwa ni vyema akaweka na hiyo taarifa. Sasa kama ni kifo, hiyo sasa lazima awe kwanza ni msimamizi wa mirathi ataleta uthibitisho huo, lakini pamoja na taarifa za ajali ya barabarani, pamoja na gharama nyingine zilizotumika katika kushughulikia huo msiba akithibitisha. Hizo ndo baadhi ya nyaraka za msingi sana, pamoja sasa na nyingine atakazo.
Ama na nani na nani za mahakama, nani nyaraka za mahakamani, sababu ile ni sababu ajali huwa ni jinai, ni traffic case.
Exactly.
Kwa Lazima kwanza mgogoro, lazima kwanza ile lazima kwanza muhanga, mtu aliyesababisha apeleke afikishwe mahakamani kudhibitisha kwamba ni mzembe, kwa sababu bila kuthibitisha uzembe, maana kampuni ya bima haiwezi kuingia pale. Kwa sababu bima inalipa uzembe, si ndio? Ajali ni ajali kwamba sio ikishakuwa makusudi, sio bima haifanyi kazi tena pale. Kwa hiyo yani ikithibitika kwamba hii kitu ni makusudi au mtu alifanya makusudi, tayari bima inakuwa haiingii. Kwa hiyo yani bima inalipa uzembe, kwamba ni kitu ambacho kwamba yani bima ni kwamba mtu anasema mtu fulani yani nalipa kitu fulani ili mtu fulani kesho kutwa nikipata tatizo aweze kunisaidia. Sawa, eh? Ndicho ndio maana ya bima. Sasa ukifanya yani ikitokea ndio hiyo sasa, ikitokea kama kuna uzembe umetokea ukasababisha kitu fulani, ukamsababisha mtu madhara au labda wewe mwenyewe chombo chako kikaumia, si ndio? Ulishakata bima, kwa hiyo ndio bima inaingia. Lakini lazima yani sisi Matanzania kwamba kuna lazima patikane mkosaji au mtu aliyefanya uzembe. Sawa eh? Yaani kwamba ikitokea sasa labda magari yamegongana alafu mwisho wa siku aenda mahakamani ukashindwa kuthibitisha kwamba dereva fulani dereva sio wazembe. Na maana bima haifanyi kazi pale. Yaani lazima kuwepo na nini? Uzembe uthibitike kwamba mtu fulani labda A au B au wote wawili ni wazembe, ndipo bima iingie.
Na uzembe.
Kwa hiyo zile nyaraka za mahakamani za baada ya kesi ile, kesi ya trafiki ni muhimu nazo kwa ajili ya kupeleka kwa ajili ya kudai.
Haya, shukrani sana mtazamaji. Hii ni The Morning Power Show na asante pia kwako wewe ambaye umetuandikia hapa. Asante Jason kutoka pande za Kisasa pale, yeye alitaka kufahamu kutoka kwa wataalam bima tunazozungumzia hapo ni bima za aina zote.
Tukisema labda ni bima za aina zote isipokuwa ile inayotolewa na Mfuko wa Afya wa Taifa, ile ina utaratibu wake katika wizara yake, lakini zilizobaki bima zinazotolewa na makampuni binafsi hizo sasa migogoro inayotoka huko inaweza kuja kwa msuluhishi wa migogoro ya bima. Naam.
Lakini pia kuna Emmanuel kutoka pale chuo cha mipango alikuwa ameuliza kwani migogoro mingi hasa, kwa sababu naamini nyinyi mmeshafanya kazi kwa muda mrefu, migogoro mingi inasababishwa na nini? Emmanuel anataka kujua migogoro mingi inasababishwa na nini?
Kwanza tumesema kikubwa, ametaja aina ya migogoro. Maana yake mgogoro kama mtu hajaridhika na malipo ni lazima tayari sababu ya mgogoro. Lakini kama mwingine hajaridhika, mwingine anafikiri ana haki ya kudai, na wakati kampuni na yenyewe inaamini ya kwamba hili dai alifanyi nini, alilipiki, sababu ya mgogoro. Lakini mara nyingine kikubwa kinachojitokeza pia ni kukosekana kwa uelewa. Wananchi wengi wetu bado hawana uelewa mzuri juu ya bima. Kwa mfano mtu hawezi kutofautisha tunaita ile comprehensive cover na third party only cover, ile wanaziita bima ndogo na bima kubwa. Kwa hiyo mtu anafikiri akishakuwa na bima kubwa basi kila kitu pamoja na yeye. Sasa kukosekana kwa uelewa wa bima kwamba kumbe bima kwa mfano ya gari ni kwa ajili ya gari na wale watu tutakaowasababishia madhira, kama ni hiyo ni comprehensive. Hiyo sasa kukosekana kwa uelewa mzuri juu ya mambo ya bima, kukosekana kwa uelewa mzuri juu ya kanuni zinazotumika katika ulipaji wa fidia. Kwa mfano, tunasema biashara ya bima au mkataba wa bima ni mkataba wa aina yake, huwa tunaita kwa Kiingereza sui generis, mkataba wa aina yake, kwa sababu kutekelezeka kwake kunategemea pamoja na mambo mengine ya kisheria, kuna kanuni maalum zinazoendesha huu mkataba wa bima. Kwa mfano tukisema kanuni ya indemnity, fidia, maana yake unatakiwa ulipwe kile ulichopoteza, si zaidi wala si pungufu. Sasa kama ulikatia thamani ya gari yako ni milioni 20 tuseme, uwezo ukasema gari langu limeumia ni milioni 30 gharama yake, kwa hiyo natakiwa nirudishe milioni 30. Hapo utakuwa umevuka bima. Lakini mwingine anaenda anakata bima kwa ndugu fulani hapa na anakata bima kwa ndugu fulani, alafu anataka ajali ikitokea alipwe huku full amount kiasi chote na alipwe huku kiasi chote, lakini sheria inakataa double indemnity, huwezi ukalipwa mara mbili. Kwa hiyo tunasema mara nyingine ni kukosekana kwa uelewa kati ya wananchi, lakini pia hata mara nyingine na makampuni Yenyewe. Kuna vitu vingine ambavyo bado vinakuwa vinakosekana. Kwa hiyo na kazi yetu kubwa tulionayo, na ndio maana serikali iliunda hiki chombo cha msuluhishi wa migogoro ya bima kuingilia kati, kikubwa pia kutoa elimu. Kama hivi tunajitahidi na tunawashukuru wanahabari na kwa mnatu accommodate kwa ajili ya kusaidia kufikisha, kuwajulisha tu angalau kwamba msuluhishi wa migogoro yupo, na wakifika sasa vitu vingine wanaendelea kupata elimu kidogo kidogo, na tutafika mahali tutaelewa. Kwa hiyo hilo swali ni pana na lakini sababu kubwa hasa ni hizo mambo ya kimkataba yenyewe kutokuelewana, lakini pia uelewa juu ya masuala ya bima.
Haya, shukrani sana na asante pia Emmanuel kutoka Mipango, natumai wewe na wengine pia mtakuwa mmeelewa hapo. Lakini kuna mtu anaitwa Joel Baltazari ambaye Joel alisema hivi, ikitokea labda hizo nyaraka muhimu kwa bahati mbaya nimepoteza, nafanya nini au mnanisaidiaje ikiwa bado na mgogoro unaonisumbua? Kuna bahati mbaya zinatokea, kama hivi majuzi tu kuna mtu anasema alipoteza nyaraka zote, kwa hiyo anazitangaza sasa kwamba kuna vitu amevipoteza na ni vya muhimu.
Zote. Either.
Yani ni kwamba unajua vitu wanasema vitu vyote sio, yani sio lazima kuna nini, kuna mazingira. Unajua naye katika kuna nini busara naye inaongoza vitu. Unajua busara naye hatuwezi kuiacha pembeni. Pamoja na kwamba kuna taratibu kwamba lazima vitu fulani vifanyike nani, lakini vile vile busara lazima kuna wakati tunatumia busara kwamba tunaangalia mazingira. Kwa sababu mtu hata kama anapoteza lazima kuna ripoti za polisi, kuna nini, kuna vitu fulani. Yaani kuna namna tu ambayo tunaweza tukatafuta namna tukapata ushahidi mahali tukaweza kumsaidia.
Na kwa kuongezea hapo, tukisema msuluhishi wa migogoro ya bima ni taasisi inayoongozwa kwa kanuni tunaita ya equity, kuangalia haki na usawa katika mazingira. Sawa sawa. Kwa hiyo kitaangaliwa zaidi kama alivyosema msuluhishi hapa. Si kuja tu kusema kwamba nimepoteza nyaraka basi. Lazima kutakuwa na namna itakayotupelekea kwamba pamoja na kwamba hakuna nyaraka, lakini unachokisema kabisa kina uhalisia ndani yake. Kwa hiyo iko namna kwa busara kama alivyosema na kuangalia haki zaidi nataka nini, kujua kwamba huyu ni kweli hiyo nyaraka imefanyaje, imepotea.
Imepotea.
Kwa mfano kama hivyo ulivyosema, ametangaza katika mifumo sahihi ya kusema nimepoteza hiki, nimepoteza hiki, nimepoteza hiki. Lakini pia tuna uhakika yeye haishi katika dunia ya kwake peke yake. Anaishi katika dunia ya watu wengine. Kwa hiyo anafahamika, mazingira yanafahamika, na kuna namna tu.
Anafahamika, yani anafahamika. Kwa hiyo
Imewahi kutokea mkasuluhisha na bado tena wakarudi kwenye migogoro?
Yaani kile kile ambacho mmekisuluhisha kimerudi tena.
inatokea. Mfano labda kwenye viwango, mtu labda tunasuluhisha mgogoro, labda tunapiga mahesabu, mtu anastahili kitu fulani, anachukua, lakini baadaye anaenda anaitumia kikishaisha sasa. Yaani anapata ile afterthought kwamba itakuwa nimepunjwa labda. Yaani anarudi tena kusema jamani mimi nani, yaani wamesharudi wengi namna, lakini uzuri kwamba yani kwamba kazi yetu kubwa naye ni kutoa elimu. Kwa hiyo akirudi sisi tunampokea. Tutakaa naye mezani, tutamuelewesha, tutampitisha tena upya, tutamuelewesha vizuri. Alafu tunakuwa tumemaliza.
Labda ameenda kukutana na mtu akamweleza akamwambia bwana kidogo kile.
Ameshoka, amekutana ameshoka, anamwambia, hii bwana nimepunjwa ilikuwa hesabu ni nini. Kwa hiyo yani mazingira kama hayo hii hapo. Ile after thought mtu anakaa baadaye anajitafakari, wewe zimeisha haraka. Anasema hapa sijapunjwa kweli. Yaani anakuja sasa kama vile yaani kuvizia kuona kama labda kuna namna nyingine.
Kuna kitu chochote.
Lakini uzuri watu wote huwa tunawapokea, lakini tunawapa elimu na mwisho wa siku tunamalizana nao.
Na tunapoelekelekea mwishoni sasa, pengine mtu mwingine anaweza akawa anajiuliza wahusika wakuu katika ofisi hii ya usuluhishi wa migogoro ya bima ni wakina nani haswa?
Tunasema yuko msuluhishi ombudsman, msajili wa migogoro na waamuzi pamoja na wasuluhishi, lakini na watu wengine
Wakadiria mahesabu yani.
wakadiria mahesabu. Ndio namna ambavyo ofisi hiyo inavyofanya kazi katika msuluhishi wa migogoro ya bima. Naam.
Sawa, na ni namna gani wananchi wanaweza kuwafikia? Inawezekana mwingine leo ndo mara ya kwanza ameweza kujua kwamba kuna chombo kama hiki, natakiwa kwenda kwa ajili ya kupata haki zangu za msingi. Namna gani sasa wanaweza kuwapateni?
Kwanza makao makuu tuseme tuko Dar es Salaam na Dodoma, lakini tunapatikanaje? Kama nilivyosema, kwa njia ya barua anaweza Kuleta mgogoro wake, sanduku la posta 2893.
Ndio.
Lakini pia anaweza kaleta physically mtaa wa Jamhuri, jengo la uchukuzi, sayansi na mawasiliano, pale ni karibu na Masumin Printer au restaurant ya Mary Brown, Dar es Salaam. Lakini kwa mikoani tunapatikana katika kanda zote za Tanzania sita, kanda za usimamizi wa bima. Kwa hiyo pahala iliko ofisi ya usimamizi, ofisi ya mamlaka ya usimamizi wa bima, hapo iko ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima, au anaweza kupeleka mgogoro wake hapo. Na tunachokifanya kuwafikishia wananchi huduma mahali waliko. Migogoro ikishakuweko mahali hapo, tunafika na kuisuluhisha migogoro mahali inapokuwa. Tumeshaenda mpaka Igunga, tumeshaenda kusuluhisha migogoro huko, sijui wapi Musoma, sijui wapi. Kwa hiyo tunafika kila mahali walipo katika mahali inapokuwa migogoro, kusaidia kupunguza gharama kwa wananchi ya kupata hiyo haki yao. Lakini namna ya kufikika ndio hiyo, kwa njia ya barua pepe, kwa njia ya posta, lakini pia kwa namna ya kuleta mgogoro yeye mwenyewe.
Na vile vile wanaweza wakapiga simu.
Ndio.
Yaani kuna namna mtu anaweza kapiga simu akajieleza, tukampa utaratibu kwamba anafanyaje. Anaweza kapiga simu tukampa namba ya email, akaambatanisha nyaraka zake, tukazipokea, tukashughulikia.
Ndio.
Alafu sasa kama iko mbali ndio nasema kwamba na sisi tuna ile tunazunguka. Nasema ni ile ni baraza linalozunguka, yani tuna session za yani na kanda. Hizo kanda nasema kanda za msimamizi za bima.
Za bima ambako
Ambayo ni Dodoma, kanda kati hapa iko jengo la ilikuwa LAPF zamani, ambayo ni PSSF sasa hivi, ghorofa ya 5.
Pesa.
Ukienda Mbeya ipo Mbeya pale. Ukienda Arusha kuna ofisi, ukienda Mwanza kuna ofisi, Zanzibar nayo kuna ofisi. Kwa hiyo wanaweza kutufikia, wanaweza wakatumia kanda hizo za TIRA kutupata. Au mtu akapiga simu, kwa sababu simu yetu labda niwatajie simu yetu ni alama ya kujumlisha sifuri, alama ya kujumlisha 255 22 21 11 11 7. Alama ya kujumlisha 255 22 21 11 11 7.
Haya, na neno la mwisho kabisa, nini rai yenu hasa kwa Watanzania? Kwa sababu tunaamini kabisa inawezekana chombo kipo kimewekwa kwa malengo mazuri sana, lakini bado kuna watu ambao hawajakijua na hawajaweza kukitumia.
Kwa kweli kwanza tuishukuru serikali yetu kwa sababu ni jambo zuri waliloliwaza katika kuweka hiki chombo kwa ajili ya wananchi na kwa ajili ya pia makampuni ya bima. Kwa hiyo tutoe rai kwa wananchi wote, watumiaji wa bima, wanufaikaji wa bima, kwamba wasihangaike sana katika kupata haki zao, wala wasirumbane sana, kwa sababu kiko chombo maalum cha serikali kimeundwa kwa ajili ya kuwasaidia kuwatanzua kutoka katika migogoro kwa njia ya mbadala ya mahakama, kwa gharama nafuu, kwa haraka zaidi, lakini katika suluhu inayotekelezeka na kuwasaidia kurudi katika hali zao na mambo yao mengine ya kawaida. Kwa hiyo tunawasihi sana na tunawashauri sana wafike katika ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima, watapatiwa huduma nzuri ya kutatuliwa migogoro ya ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima. Labda kitu kingine, ina wataalamu wabobevu katika usuluhishaji wa migogoro kwa njia mbadala, lakini pia katika masuala yote ya bima na sheria. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wafike, watumie chombo chao na waendelee kuishukuru serikali yetu inayoongozwa na mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan, katika usikivu wake.
Haya, asante. Una lolote la kuongeza?
Labda tu nipende kuwasihi wananchi wenzangu kwamba tusikate tamaa, lakini vile vile tuendelee kufuata taratibu, sheria na sheria za nchi, kwa sababu na sheria sana sana sheria za barabarani, si ndio? Kwa sababu ndo ambazo zina barabara na barabara, yani migogoro mingi inatoka kwenye ajali za barabarani. Kwa hiyo wananchi na wasii wananchi wenzangu kwamba tuwe makini, tufuate sheria, kwa sababu nasema ni kinga ni bora kuliko tiba, si ndio?
Ndio.
Sawa, pamoja na chombo, lakini vile vile ni vizuri ukachukua tahadhari kabla. Tusubiri majanga yatokee ndipo tuanze kunani. Ni vizuri tukachukua tahadhari ili Tuepushe vitu vingi, sababu ukishapoteza kiungo hata kupewa pesa kiasi gani haiwezi kurudisha kiungo chako. Kwa hiyo fedha peke yake tusiangalie kwamba tu kwamba nitalipa au kuna kampuni itanilipa au bima itanilipa, lakini angalia hasara zake. Sawa?
Sawa. Sisi tunawashukuru sana na asante sana pia mtazamaji kwa kuweza pia kutoa mchango wako au maswali yako ambao umeweza kuwauliza wataalamu wetu hapa. Kumbuka tulikuwa naye Bwana Derrickson Njunwa, ni mwamuzi mwandamizi, lakini vile vile Bwana Aloisi Mbunito, suluhishi mwandamizi, na tumekuwa na mjadala mzuri sana ambao kwa namna moja au nyingine unaweza kukusaidia leo kuchukua hatua. Inawezekana ulikuwa hujui kama kuna uwepo wa chombo hiki, ni nafasi yako nzuri sasa ya kuweza kukitumia kama una lolote ambalo unaona kwamba hili kwa kweli inafaa niende nikapate usuluhishi kutoka kwao. Asante sana kwa kuchagua na kutazama The Morning Power Show. Ulikuwa nami Zania Miraji Kweka, uwe na siku njema.
Mimi ni Rabia Meni Show, mtazamaji.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.